Mpendwa mtazamaji, na kusalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Tunakukaribisha tena katika safari yetu ya siku 10 za maombi, leo ikiwa sasa ni siku ya 8 tangu tumeanza programu zetu. Naamini ya kwamba tena siku ya leo Mungu ataweza kutugawia baraka toka neno lake. Kwa hivi tu ni kualike tuingie katika ombi, baadaye tuingie katika somo letu la siku ya leo. Tuombe. Baba wetu mtakatifu, tunatamani siku ya leo tufundishe kuwa na moyo wa shukurani. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo. Amina. Tunawakaribisha nyote, najua kwamba mnaendelea vizuri. Neema ya Mungu inaendelea kuzidishwa katika maisha yenu, na ndiyo maana tena tunapata nafasi hii kwa wema wake kuweza kukutana katika chaneli yetu hii Matumaini TV. Lakini nikuombe kitu kimoja, kama bado haujasubscribe katika channel hii, unaweza kuifanya ili uweze kusaidia chaneli yetu kuendelea mbele, lakini pia ili uweze kuwa ukishiriki mafundisho yote ambayo Mungu atakuwa akitupatia ili tuweze kukufikishia. Kwa hivyo unaweza kutazama hapa chini tu, utaona mahali ambako wanaandika subscribe ama s'abonner kwa lugha ya Kifaransa. Ukigusa hapo utakuwa umesaidia channel yetu kuweza kuendelea mbele. Leo nakualika katika somo la 8, na somo hili linakuwa na kichwa kinachosema kuwa na moyo wa shukrani. Kuwa na moyo wa shukrani ndilo somo ambalo tunaenda kulitazama siku ya leo. Na somo hili inakuwa tena ni jambo ambalo wanatukumbusha ya kwamba tunahitajika kuwa na moyo wa shukurani. Lakini katika somo hili watatuonesha pia namna gani tunaweza kuelekeza shukurani yetu, kwa sababu kuwa na moyo wa shukurani ni jambo moja, lakini pia kuelekeza shukurani katika hali sahihi inakuwa ni jambo lingine. Tumepewa fungu kuu ambalo litatuingiza tena siku ya leo katika somo letu. Na fungu kuu hili linapatikana katika kitabu cha Waebrania sura yake ni ya 12 katika fungu la 28. Waebrania 12:28. Na hapa natumikisha Biblia ya Swahili ya Habari Njema. Inasema hivi katika Swahili hii: sisi basi tushukuru, kwani tunapokea ufalme usiotikisika. Tuwe na shukurani na kumwabudu Mungu kwa namna itakavyompendeza, kwa ibada na hofu. Hayo tumeisoma katika Biblia ya Swahili ya Habari Njema, ambayo inatuambia kwamba ni bora tuweze kumshukuru Mungu, lakini tukimshukuru ni kwa ibada pamoja na kwa hofu. Ninafurahia sana kwa namna tunavyoingia katika somo hili la shukurani na tunaingilia katika kitabu cha Waebrania. Kitabu cha Waebrania ni mojawapo ya vitabu ambavyo vinamuinua Yesu, vinainua pia huduma yake, vinainua pia kafara yake, na ndiyo maana utaenda kuona katika kitabu cha Waebrania ukisoma, wanaenda kuonesha tu ya kwamba Yesu ni bora zaidi kuliko Musa, bora zaidi kuliko Yoshua, bora zaidi kuliko Haruni. Kafara yake ni bora zaidi kuliko kafara za kondoo. Huduma yake ni bora zaidi kuliko huduma za makuhani wa zamani. Kwa hivi katika kitabu cha Waebrania ni kitabu ambacho kwa kweli kinaenda kumuinua Yesu, kinamuinua Yesu. Na ndiyo maana kufatana na namna tumeingizwa katika kitabu cha Waebrania, katika somo hili ambalo linahusu shukurani, elewa tu ya kwamba shukurani zote ambazo tunaweza kuwa nazo, kiini yake ni Yesu Kristo, ni Yesu Kristo. Katika shukurani zote ambazo mwanadamu anaweza kuwa nazo, akipoteza tu mtazamo wa Yesu Kristo, shukurani hizi utazielekeza vibaya. Kwa sababu gani? Shukurani inakuwa na vitu vitatu vikubwa vikubwa. Shukurani inakuwa ni sehemu ya ibada. Jambo la pili, shukurani inakuwa ni sehemu ya sala. Na jambo la tatu, shukurani inakuwa ni sehemu pia ya sifa. Hayo ni mambo matatu ambayo unapozungumzia shukurani, shukurani ni sehemu ya ibada, shukurani ni sehemu ya sifa, shukurani ni sehemu ya sala. Kwa hivyo unaenda kutazama vile vitu vitatu, sifa, sala, ibada. Ni vitu ambavyo si vitu vya wanadamu, ni vitu ambavyo vinamwelekea mara moja Kristo peke yake. Na ndiyo maana katika somo hili wanatamani kwanza Tunapoingia katika somo linalohusu shukurani, katika mafikara yetu yote tutazame kwanza kile ambacho Yesu alikifanya. Na ndiyo maana kitabu cha Waebrania kinamuinua Yesu, kafara yake kuwa kafara bora zaidi kuliko kafara za kondoo. Yeye ni bora zaidi kuliko Musa, bora zaidi kuliko malaika, bora zaidi kuliko Yoshua, bora zaidi kuliko Haruni. Na huduma yake ya kikuhani ni bora zaidi kuliko huduma ya makuhani wa kale. Kwa hivi Yesu kitu ambacho amekitenda kwa kuweza kutufilia msalabani, akatupatia ufalme ambao hauwezi kutikisika. Hiyo ndiyo kiini cha shukurani yetu. Kiini cha shukurani hapo ndipo inakuwa. Hata kama binadamu watafanya vyote vizuri, lakini hakuna kafara, hakuna jambo lolote ambalo litazidi kile ambacho Yesu aliweza kututendea. Na sasa kama Yesu alikubali kujitoa mwenyewe kwa ajili ya kuweza kutufilia, mnafikiri atatuima tena jambo gani? Na ndio maana wanatuomba tuweze kuwa na moyo wa shukurani, lakini moyo wa shukurani ambao unakuwa na kiini yake kwa Yesu Kristo. Ninatamani kukupatia kitu kimoja ambacho kinaenda kuletwa katika somo hili. Unapokuwa na moyo wa shukurani, usipomtazama Yesu Kristo, shukurani inaweza kukuingiza katika jaribu ya kuingia katika ibada ya sanamu. Unaweza kuabudu kitu ulichokipewa na unasahau aliyekitoa. Na ndiyo maana hapa mawazo yetu yote ni bora iweze kuwa kwa Yesu Kristo wakati ambako tunajifunza kuwa na moyo wa shukurani. Sijui kama umeelewa. Nitakupatia tu mfano. Unaweza kwenda shambani mwako, unakuta shamba imemea vizuri sana na unafurahi kabisa, lakini usipofanya angalisho, mawazo yako yote yanaweza kuelekea mimea na yasielekee yule aliyetoa mimea ambaye ni Kristo. Na hapo utakuwa na moyo wa shukurani. Ndiyo moyoni umefurahi, lakini haukuweza kuelekeza shukurani yako. Ni bora uweze kujua kwamba shukurani zote zimwendee Yesu Kristo. Na hata kwa watu wengine ambao wanatutendea mema, mtu anaweza kukutendea kitu kizuri, ni ndugu yako, ni baba, ni rafiki, lakini usifanye kosa ya kumchukua huyo mtu na kumweka kwa nafasi ya Kristo kwa ajili ya kitu kizuri ambacho aliweza kutendea. Ndiyo maana katika fundisho hili wanatamani kutuonesha kwamba mawazo yetu yote wakati ambako tunakuwa na moyo wa shukurani ni mawazo ambayo ni bora iweze kumwelekea Yesu Kristo, kwa sababu yeye ametupatia ufalme usiotikisika. Yeye ametupatia vitu vizuri kuliko vyote ambavyo tutavipokea hapa duniani. Hakuna binadamu ambaye hata kama atatupatia kitu gani, ambaye ataweza kutupatia kitu kitakacholinganishwa na kile ambacho Yesu Kristo ametutendea msalabani hapo. Hiki kitu ni juu kuliko vitu vyote, na ndiyo maana tumeombwa kwamba tuweze kuwa na moyo wa shukurani na tujifunze kushukuru. Lakini shukurani hii kiini yake ni Yesu Kristo, kwa sababu shukurani ni sehemu ya ibada, shukurani ni sehemu ya sifa, na shukurani pia inakuwa sehemu ya sala. Kwa hivi hata katika uhusiano wetu, sio kwamba tunasema kwamba kumshukuru mtu mwingine ambaye amekutendea kizuri ni vibaya, kwa sababu katika somo hili wanatuonesha ya kwamba moyo wa shukurani inakuwa baraka kwa yule ambaye anatoa na kwa yule ambaye anapokea, na hata kwa wale ambao watashuhudia tu, watakaoshuhudia mazuri ambayo ulipokea ama uliyatenda, nao pia wataweza kubarikiwa. Lakini katika haya yote kiini ya shukurani zetu ni bora iweze kuwa ni Kristo. Tukimtazama Kristo, na ni pale ambako mawazo yetu yote yaweze kuonekana wakati ambako tunakuwa na moyo wa shukurani. Ndio maana kuna mafungu mengi katika Biblia ambayo inatuomba kuwa na shukurani, shukuruni kwa kila jambo, msifuni Mungu. Lakini katika haya yote natamani tu kuambia kwamba kiini cha shukurani yetu ni Kristo. Ukipoteza Kristo katika mawazo yako, hata shukurani zako utazifanya, lakini utajaribiwa kuingia katika ibada ya sanamu. Ukisoma kitabu cha Ezekieli sura yake ni ya 28, kuanza fungu la kwanza unaenda polepole mpaka fungu la 15. Utaenda kuona hapa wanazungumzia habari ya malaika moja ambaye aliitwa Lusifa. Aliumbwa kwa namna ya ajabu, Akaumbwa kwa madini ya ajabu, dhahabu na kadhalika. Lakini huyo alijitazama, alikuwa akitazama namna gani aliumbwa kwa namna ya ajabu, na kiburi kikaanzishwa moyoni mwake, kwa sababu hakujua mahali pa kuendesha hizo shukurani za namna alivyoumbwa kwa namna ya ajabu. Huyo Lusifa angeweza kumshukuru Mungu kwa namna aliumbwa kwa namna ya ajabu, angeweza kujua kumshukuru Mungu kwa ajili ya kuumbwa kwake kwa namna ya ajabu. Unajua kuna watu wengi hata wameumbwa vizuri, ni warembo, lakini urembo wao umekuwa jaribu kubwa kwao. Watu wamebarikiwa, wamepata mali, lakini mali imekuwa ni jaribu kubwa katika maisha yao. Kwa sababu gani? Hatukuelewa namna gani tunaweza kuelekeza shukurani zetu. Ni bora shukurani zetu ziweze kumwelekea Mungu ambaye anatupatia vitu vyote, kuliko kuelekeza shukurani zetu kwa vitu na tukaingia katika jaribu ya kuingia katika ibada ya sanamu. Kwa hivi, kwa kumalizia somo hili, natamani tu kukuambia kwamba kutokushukuru ni dhambi. Kutokushukuru ni dhambi, kwa sababu shukurani ni sehemu ya ibada, shukurani ni sehemu ya sifa, na shukurani ni sehemu ya sala. Mungu akubariki katika somo hili, katika jina la Yesu Kristo. Amina. Hebu tuwe na ombi. Baba wetu mtakatifu na ikajo mbinguni, tunakushukuru tena kwa siku ya leo. Asante kwa somo hili ambalo linatualika kuwa na moyo wa shukurani, lakini shukurani yetu kiini chake kiwe ni wewe. Tunaomba utusamehe mahali pale ambako tulikosa kutambua ukubwa wako katika maisha yetu. Utusamehe mahali pale ambako tuliweka vitu ambavyo tulipokea kuwa mbele kuliko kutambua yule aliyetupatia na hivi vitu. Tunakuomba Yesu tufundishe kuwa na moyo wa shukurani, lakini kutambua ya kwamba kuna watu ambao unawatumia ili waweze kuwa msaada katika maisha yetu. Lakini utulinde na ibada ya sanamu ya kuwaweka watu kuwa mbele katika maisha yetu kuliko kukuweka wewe kuwa mbele, kwa sababu binadamu wote ambao unawatumia ni wewe ambao unawapatia uwezo huo. Kwa hivi katika yote katika maisha yetu, kubali tuweze kukuweka juu na juu sana, na sifa zetu zikuendee, ibada yetu ikuendee, na hata shukurani zetu zote zikurudilie. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo.
Gusa.